Someka tawi la Yanga Igawilo Mbeya. Mashabiki hao wameshawasili hapa Dar es Salaam na sasa hivi gari yao iko hapa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo wa dabi ya Kariakoo, Young Africans akimkaribisha mnyama Simba. Lakini kilichonishangaza zaidi, watu hawa bana, mashabiki wa Yanga wameendeshwa na dereva wa Simba. Jamaa amepiga uzi wake safi wa Simba, akawaambia tunatoka Mbeya Igawilo na tunaifuata Young Africans na Simba Dar es Salaam. Vipi ndugu yangu?
Poa, habari asubuhi.
Safi bwana.
Kwema ndugu yangu, niambie.
Safi, nimekuona unakunja hivi gari ushashusha jamaa pale, nikasema nikufuate tuzungumze.
Nishawashusha watani wangu hapa, nishawashusha watani wangu.
Vipi safari ilikuwaje kwanza?
Safari ilikuwa na shida, nashukuru Mungu tufika salama wala hakuna shida yoyote. Japokuwa changamoto za hapa na pale zilikuwa, lakini tunashukuru Mungu tufika salama wala hakuna shida yoyote.
Umewezaje kwa mfano, yani kusafiri na mashabiki ambao ni watani zako, unajua kelele zao wanatamba sana sasa hivi, safari haikuwa ngumu?
Unajua changamoto ya kazi zetu hizi, mimi nipo kazini, afu vile kwanza mpira sio ugomvi. Mpira ni burudani. Sawa, hawa ni watani zangu na wenyewe wamefika kwa sababu na dereva wa Simba, wenyewe wameshangaa kwamba sasa gari Yanga dereva wa Simba anasema jamani, mpira ni burudani. Kushinda na kufunga yote matokeo. Kwa hiyo naomba Mungu tuende salama, turudi salama. Na wenyewe basi kutoka safari kwa nzuri, kwa na shida japo kwa amenizomea sana njiani, ndio hivyo nimevumilia sana.
Wamekuzomea sana? Ulikuwa unawezaje sasa kucontrol hasira? Maana unajua wewe binadamu pia kwamba hawa jamaa wanapiga kelele afu mimi niko mbele hapa.
Changamoto sasa mimi si nipo kazini, wao wapo kwa burudani ndio shida. Mimi nipo kazini, wapo kwa burudani. Wao wamekuja kwa gari yetu, sisi mimi nipo kazini, ndio hivyo. Ndio changamoto ya kazi tunapambana nazo.
Ilivyokuja kwamba wao wanatakiwa wapeleke mashabiki wa Yanga da, au kusita wala au kujiuliza mara mbili.
Changamoto mimi ni hapo ofa yangu tunayotaka, basi wenyewe wakadizana gari yangu sasa basi tuende safari. Tumetoka jana Mbeya, kutoka mida mchana, Mungu mfika salama, tumeingia mida hii, tunashukuru tufika salama, hakuna shida yote. Tunashukuru Mungu.
Kikubwa hasa walichokuwa wanakutambia ni nini wao mashabiki wa Yanga?
Kwamba wao wana timu nzuri, mimi na timu mbovu. Nikasema sawa, ni hali ya mpito tu. Mbona hata Yanga msema mpitisha mpaka bakuli na sisi tukawachangieni. Kwa hiyo mambo ya mpito tu, sio moja kwa moja, mambo ya mpito tu. Jambo hili litapita, wala kuna shida, litapita tu. Simba tu kama atarudi mnyama tu umara kama mwanzo ile. Turudi kama kawaida, tuende kwa hapa kama kawaida.
Maoni yako kuhusiana sana mchezo huu wa leo mkicheza na mtani hapa, yeye akiwakaribisha hapa?
Maoni yangu ni kwamba yani cha msingi tu mchezo ucheza kwa amani, kusio na vurugu aina yoyote ile. Japokuwa wana kikosi kizuri, sio kikosi kibovu, lakini ni mpira, mpira unadunda bana. Unajua bana, mpira unadunda. Kama Mungu ana mpira vile salama, umezika salama wala kuna shida yoyote. Cha msingi tu amani tu itawale.
Amani tawala.
Amani itawale.
Nini kinafanya hasa Simba iambue na kosi kibovu, watu wachezaji ni wazuri, wana perform vizuri, wamepeleka timu robo finali?
Unajua issue leo kuwepo hizi Simba isha kama yani kama kikundi cha uhuni. Kwa sababu gani? Hawezekani watu wanaweza wachezaji wazuri ndio wachezaji wabovu. Kama kweli sasa jamaa anakuwa huyu forward wetu tumemleta Fred, jamani, Fred, jamani, Fred, tumepigwa hela za kutosha tu pale. Yaani tunamuuza Fili, tumemleta Fred jamani kweli. Sema Siala na timu. Tunamtoa Baleke tumemleta Jobe jamani kweli jamani, sema Siala sisi tufezeke. Wao viongozi sio wanapangana, labda wao kimasa zaidi wanafurahi, lakini sisi mashabiki tunaumia. Tunaumia sana, tunaumia sana. Kwamba Simba kana Simba timu mbovu, lakini da ndio hiyo basi, uvumilivu tu. Na mimi nina roho ngumu kuvaa jezi hapa, nina roho ngumu. Kila mtu ananishangaa tu kwamba inakuwa, lakini nasema mimi Simba damu nitaenda tu.
Unaamini leo mnashinda na kurudisha furaha kwa wana Simba na matumaini?
Amani hiyo ipo, cha msingi tu amani hiyo ipo. Wachezaji watulie tu, wala kuna shida yote. Ushindi upo. Yanga timu ya kawaida majabote. Ushindi tu.
Hamna majibu yote.
Yanga timu ya kawaida. Tunaifunga wala kuna shida yote. Ushindi upo tena kutosha.
Ngapi leo?
Nashinda goli zangu tano, rudisha tano zile, narudisha tano.
Unamrudishia Yanga tano.
Tano zile tena tano bila. Hapa hapa.
Acha basi.
Ndio nakwambia mimi nipo hapa kwa Mkapa. Kama bale siondoka njoo nione. Goli zangu hizi nashinda tano. Hakuna shida yote.
Rudisha nyumbani wakati.
Narudisha nyumbani, mimi ndo na furaha wao na kinyongo.
Shukrani sana.
Poa, nashukuru sana.